Oya niaje niaje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Mbogi Genje na Patelo. Sidhani kuna mtu ajui Mbogi Genje. Mbogi Genje ni ya dancehall group. Kuna Smady Tings, kuna Guzman na kuna Militan. Hapo 2019 2020 walikuwa wabigi sana na walikuwa na movement kwa ghetto. Walikuwa na Mbogi hadi kina Stupid Boy na Gota City, kina Madocho wakadandia clout. Yeah, but as for 2026 Mbogi Genje wana struggle kusikika kwa grau. Kuna hii vida nilicheki Smady wakiwa na Patelo na D wakisikiza doba zao, ilikuwa inakaa movie ya Umbwakni. Yeah, the last time Mbogi Genje walipata hit ni time walifanya doba na Rosary. Na by that sijui kulienda aje. Nilikuwa napitia YouTube channel yao na sipati ngoma zao za kitambo, sipati zile mangoma kama Kuja Mbaya, Full Degree, ni kama walipigwa copyright cause ma beats zao mingi walikuwa na sample za rhythm. Yeah, then kuna hii interview nilikuwa na cheki ya Madocho na Kasa Boss. Madocho alikuwa anasema that Toxic alicopy wave ya Mbogi Genje na ni ukweli, but kitu imefanya Toxic bado wako top ni vile hajaweka sheng ngumu ya sheng yenye anatumia ni rahisi kurada. Sheng ya Mbogi Genje wasee wengi hawakuwa na rada, so ilikuwa wave tu, ni kama Shengtezo, Shembeteng, Jembeteshi, wote wali fall off juu ya language barrier. Ya hebu tucheki hii interview ya Madocho.
Tulia nikupige poze. Mbona pia Mbogi Genje ati nini? Wameisha ama hawajaisha? Hebu ni shombo.
Hawajaisha.
Hawajaisha?
Hawajaisha.
Ai, huwezi ni shombo.
Wametoa ngoma juzi.
Ni sawa, lakini wacha nikushombo.
Wametoa ngoma juzi inajiita Demon.
Hiyo ai, digi.
Demon.
Wachana na Dimona. Dimona hata utumochoe Dimona. Hiyo ni Dimona za digi. Kwa ile anti credibility, wacha tu nikuambie ukweli, wameibugda, wameisha. Juu Toxic alikama kawafagia na sauti ya nani? Smady Tings. Digi. Wacha nikuambie kitu pia wewe hujaiambiwa kitu.
Niambie.
Sawa?
Niambie nisikie.
Toxic ukimsikiza vizuri, umzaski tu vizuri. Alafu urudi udigi Disma wa Kimbokta, umzaski tu vizuri. Utasikia ile voice, ile sauti ni ile ile. Sawa? Sasa Toxic ni kama alikama kachai nini? Ka voice.
Akachai voice.
Akaenda na si ati nasema alichai, lakini hiyo wave alienda nayo.
Naye.
Enye Disma ndo wa Bakmanyu tena tena jikulo peje. Wakiwa hivyo Mbogi. Lazima like Asabos watoe kitu deadly. Waende kidato. Wallahi billahi ndo wa trend tena warudi kwa mbulu. Lazima waende kidato.
So ile Dimono haiko bado.
Wachape kitu ngori. Dimona ni Dimona, Dimona tu ni madimona.
So unataka kusema kijana mmoja aliosha group ya wase watatu. That's what you are trying to say. After copy one of them.
Ai, si ukisema vyoi ni vyoi.
After
Kama mtu ameoga ameoga. Unajua ukioga umeoga. Kuna kuoga, kuna kuoga na Zaski, Zaski, tulia, tulia.
Mbona umekuja kushikisha Mbogi Genje handball na tulikuwa tunaongelelea nini?
Zaski.
Unashikanisha pengine hii sasa
Unaweza oga. Unaweza oga mara mbwegeje pia. Unaweza oga dirty na unaweza oga soft kabaridi kawarm.
Wao walikosea wapi? Basi si nyinyi mlianza kuharibia kutoka mwanzo zile ma scenario zenyu huko.
Si tuliharibia wapi? Mbona walijifanyia? Usiwahi zasikia ati ghetto youth.
Walijifanya by the way, tusiongelee hiyo story. Wewe kwanza tukiongelea hiyo story kidogo, acha tufufue vitu kidogo zinaweza wasaidia. Wana
Ufua, lakini tulisameana, ni maarifu wa mi.
inaweza saidia watu watoe mziki na isikike. Wewe ulikuwa unakosana na kijana, ukaleta mbwembwe mingi, unaenda kufinyiana sijui nini.
Nini? Sisi ndo tulianza.
Mbona ulianza hiyo mambo?
Si ndo tulianza hiyo vibe.
Nani mabeshte wako?
Hiyo vibe tulianza.
Unaona ulifunza vijana wengine tabia mbaya, juu niliona vijana wengine pia wanatresiana.
Si ndo tulianza na tukaidimu.
But sasa ilifufuka.
Tulianza na tukaidimu, tukapelekwa za ki inaitwaje? Za ki vibes na ki mavoda, mavado.
Ya Mbogi Genje hawawezi rudi on top tena, hiyo wave iliisha, but walimake kichele, wamepack, wako na manini, wako na Manisan mtaani, pia Disma ameseti keja ingine noma. Ya na by that Toxic alichai style ya Mbogi Genje ya ukweli, but akachanuka, hakuweka sheng mingi, at least tunaweza mrada. Ya na by that wamedrop video ya ile ngoma inaitwa Rapper yenye walishutia UK na NSG, make sure mmeipitia.
Otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.